Lakini pia tuko na Bwana Azizi Ambari kutoka JM Investment, huyu ni Sales and Marketing Officer. Tuko na Jennifer kama tulivyomtambulisha awali, Jennifer Mwakibinga na pamoja na Aziz Ambari, wote wanatokea JM Investment, ila idara ndo tofauti tofauti.
Mm.
Yeye anatokea idara ya masuala ya vilainishi, si ndio?
Mm. Ndio, ndio.
Nimepatia vilainishi
Vya magari, pikipiki.
vya magari, bado kidogo niseme vilainishi vya mafuta.
Ni shangwe na zawadi na dada.
Akia nani nyie, we hatari, bora lingenikuta jambo. Azizi yeye anatokea upande upi? Wewe unatokea upande gani? Yeye ni sales na marketing officer
Mimi natokea JM Investment, ina maana kwamba na administrate shughuli nzima za JM Investment ikiwemo Car Wash, JRM Car Wash pamoja na House of Lubricants pamoja na Triple J
JM. Ndio, ndio.
Je,
Studio.
Wow, wow.
Yes, kwa hiyo nazifanyia mbali.
Alafu Triple J Studio naisikia sikia hii.
Yes.
Hivi inafanya issue gani?
Tunadili na masuala ya Photoshop, video shooting pamoja na kutengeneza posters na picha mbao katika shughuli mbalimbali.
Ah. Na picha?
Picha mbao wanaita,
mbao,
Picha mbao?
yes, picha mbao.
ndio.
Picha mbao ndo zipi? Ndo still picture? Au picha mbao ni zipi, Jennifer? Hebu nisaidie mtu wa ushamba dada.
Ni zile picha ambazo zinakuwa kwenye mbao, zinakuwa zenye ubora zaidi, zile ambazo hazifutiki wala kuharibika.
Yaani
Oh.
Yes.
mfano mi nimeipenda picha yangu kama hii hapa na dada, tumepiga hii na dada yangu,
Mm.
Na
Mhm.
inaenda kuwekwa kwenye mbao.
mbusu.
Kwenye mbao, yani inatoka nzuri alafu tunaweka na ving'azingazi, yani hapo
Mbao
Umeiona sasa Rita?
mbele inakuwa imeng'ang'aa.
mnaichora ile nilokubusu ile niliposti sijui juzi. Mnaiwekaje kwenye mbao jamani nyie sanaa hizi?
Kuna wataalamu wenyewe wa masuala ya production nafikiri wanajua vizuri jinsi ya nitakuletea Bwana Jafari atakuja hapa siku, pia mtajaribu kumuuliza uliza kuzungumza naye, atawaelezeeni vizuri, lakini ni kitu kimoja ni kizuri sana, kina nakshi nakshi fulani hivi.
Wanafahamu zaidi. Siku moja mtuletee hao. Make sherehe nyingi kuzungumza juu ya hilo. Okay. Kwa hiyo nyie masuala ya shughuli, sijui harusi, send off, kitchen
Kila kitu,
Yes, baby shower
party, baby
baby shower,
sijui na nini.
shower.
yes,
Oh, kwa hiyo Triple J
J
J Studio.
inahusika, Triple J Studio.
studio, yeah.
Na picha zenu ni kali, zinakuwaga
Yes.
Sana
hatari, matata
Sana
sana.
sana.
tena konki mnaita. Ndio.
Ndio. Azizi. Jamani tumefurahi kuwaona, karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Asanteni sana, tumefurahi pia na sisi kuwaona.
Ndio, Jennifer.
Tunashukuru kwa fahamu Madam Rita, tunafurahi sana kuwaona.
Ehe. Maana ukisema Madam Rita, unajua Madam Rita yule, sema Rita Chualo.
Ah, Rita.
Na Mariam Kitosi.
Yes,
Yes, yes.
Mariam Kitosi.
Madam,
Yes.
Hivi kwa nini watu wanaharibikiwa na magari mara kwa mara?
kwa sababu wanachelewa sana kufanya service.
Jennifer, karibu, karibu.
Yaani,
Funguka mama.
Ukiwa unaongea utaisogeza maiki yako ili tukusikie.
Isogeze tu maiki yako, uwe huru.
okay, sasa mimi ni afisa mauzo kutoka House of Lubricants. Sisi tunadili na oili za magari, za mapikipiki, za mashine.
Ndio. Oh, bajaji?
Watu wengi hadi bajaji. Yaani sisi ni vilainishi vyote vya kwenye magari, mambo ya mashine mashine tunavyo.
Okay, sawa. Mashine kama zipi za kukoboa na kusaga?
Za viwanda, viwanda ya kama watu wa viwanda wanatupa oda, sisi tunawapelekea.
Okay.
Kwa sababu sisi tuna bei nzuri, sisi tunatoka oili zetu na zile za kunini mashine, sisi tuna oda toka viwandani. Kwa hiyo sisi tuna bei nzuri kwa ajili ya kusambaza. Kwa hiyo sisi tunachukua oda toka viwandani, tunachukua oda toka kwa watu ambao wanauza.
Oh.
Yes.
Na mafuta, maana mimi najua petroli na dizeli.
Ya petrol na diesel sasa hizo ni aina za mafuta. Sasa oil zenyewe zina depend. Petrol ina aina
Azizi Ambari, huyu ni sales na marketing officer kutoka JM Investment, lakini pia tuko na Bi Jennifer Mwakibinga, huyu ni afisa mauzo kutoka House of Lubricants. Yaani ni idara tu tofauti, lakini kampuni ni moja, wanafanya issue tofauti tofauti.
Yes, kabisa kabisa.
Tunazungumza hapa kwa nini wadada, yani sio wadada actually. Nimefanya Mamamia basi mimi nawaza tu wanawake mwenzangu.
Wadada tena jamani. Na ucheusa kwani wadada kwenye mahusiano?
Mwenzangu. Iwe.
Kumbe magari.
Yaani watu mnakuwa mnaharibikiwa haribikiwa sana na magari. Ila sababu nyingine ambayo mmeitaja kinyume bila kuinini moja kwa moja kuimention kwamba swala lingine ni hilo, mtu ananunua mafuta huku service anakwenda kufanyiwa huku anabadilishiwa, gari inaenda
huko anaenda kufanya ishiwa ndio
Kufanya service
bogozo.
ya chochoroni,
vichochoroni nachangia sana.
Yes, kufanya service vichochoroni inachangia sana
Ndio.
inachangia sana ndio.
hiyo. Tuendelee. Azizi, ulikuwa unakizungumza.
Kwanza naomba tu nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kutupa
Ndio.
Nafasi kubwa na ya kipekee kuja hapa promote East Africa Radio kwa ajili ya
EastAfricaRadio Mamamia, ndio kuzungumzia shughuli zenu mnazozifanya.
kwa kupromote shughuli zetu.
Ndio.
Kwa hilo Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen, tumepokea.
Amen, amen, amen.
Pili, napenda nitoe shukrani zangu pia kwa wateja wetu na watu ambao wanatusapoti kwa maana moja au nyingine. Uwepo wao kwetu sisi unatusaidia sana kupiga hatua na kuendelea kupambana zaidi na zaidi.
Ndio. Kazi iendelee.
JRM Car Wash and Clinic inapatikana Sinza Afrika sana.
Sinza Afrika sana.
Sinza Afrika sana.
Ah, okay.
Kama unatokea Bamaga kuelekea labda tuseme kuelekea Shekilango.
Bamaga Afrika sana
Shekilango, Shekilango.
Yes, kama unatokea Bamaga, kama unaelekea Shekilango, ina maana kabla hujafika kona baa iko upande wa kushoto.
Barabarani kabisa.
barabara.
Barabarani inaangalia barabara kabisa.
Inaonekana.
Na kama unatokea Shekilango au tuseme kama unatokea Mapambano unaelekea Bamaga, basi JRM baada ya kona baa tu upande wako wa kulia
Utaiona bango la JRM Car
Wow.
iko pale kona nani
Kwa hiyo barabarani inaonekana.
barabarani.
Na shughuli mnafanya sio nani ni nyingi eh?
barabarani kabisa.
Ni nyingi,
Mbali na ni service za magari, shughuli gani nyingine mnafanya?
Sasa nakuja huko, sisi tuna vitengo viwili kwenye car wash pale.
Thank you. Sawa.
Tuna kitengo cha service kwa maana ya garage, pia tuna car wash department. Hii ni kwa ajili ya kuosha magari. Sawa sawa.
Okay, mnaosha mpaka magari.
Vile vile tuna kitengo cha huduma kwa wateja.
Hiyo huduma kwa wateja inakuwaje?
Asante sana. Tuna madada pia tumewaajiri pale.
Okay.
Tumetoa ajira pia kwa
Kwa wadada.
wengi
pisikari, kwa pisikari.
Ndio.
sana.
Nimependa hii.
Tuna ajira tumetoa kwa
Unanikumbusha Ngosha wa Ndinga Mpya Town. Mzee wa pisikali.
tumetoa ajira pale kama madada wanne hivi pale.
Ndio. Okay.
Vile vile tuna kantini pale
Kwa wakati mtu ana nani gari yake inashughulikiwa,
Kantini tuna milk, ya tuna milk pale, tunauza maziwa,
inasugua gari yake,
yeye anapata vi bites bites, juice fresh
juice.
bites, soft drinks na nini.
nini. Safi.
Vile vile tumeboresha huduma zetu kwa mashine za kisasa zaidi kwa ajili ya kuoshea magari na kufanya service. So ili mradi tu mashine yoyote tu namna gani vipi, hapana.
Okay.
Pia maji pia inatakiwa mtumie maji safi, sio maji ya chumvi.
Kwenye magari pia, kwani issue kwenye magari?
Haribu magari ya watu, of course, yeah.
Hey.
Rangi zinafanyaje ukiosha maji ya chumvi?
Sasa ukioshea maji chumvi tena kwenye vioo jamani, si unajua mwenyewe lazima maalama alama yatabaki.
Hebu ngo Jennifer ongea, ongea. Ramani. Okay.
Inafifisha.
Sasa sisi tuna maji safi kwa ajili ya kuosha magari.
Afu hata hilo sikulizingatia. Wengine wanachota mtaroni mwenzangu kwenda kuoshea magari.
Ndiyo, ndo maana hata ukiwa ndani ya gari ukatizama kioo utaona tu nimeoshewa, lakini vipi tena, mbona maalama alama, yani kama maukungu.
Kama ukungu ukungu hivi na unasababisha ajali barabarani.
Yes, sasa tunasafisha hadi AC. Tuna vile vifaa ambavyo vinaingia hadi kwenye AC kutoa vumbi za magari, sisi pale tunazo.
AC za magari. Sawa sawa.
Ya, na kuhusu madada wako vizuri, wana vinywaji pale vinapatikana kwenye canteen. Tuna milk pale ambao wanakunywa maziwa fresh, mtindi, juice zipo pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna huduma nzuri sana na ya kuaminika.
Hamna biriani Ijumaa jamani leo.
Ya, lipo tuna
Lipo, lipo, lipo. Tena
Kweli Azizi?
off.
umenikumbusha. Usiniharakishe tafadhali. Lipo.
Ndio.
Tunakuja kwenye swala la service zetu. Vile vile tuna kitengo cha kusafisha taa zenye ukungu.
Mungu.
Kuna mashine maalumu pale, mtaalamu wetu yupo Bwana Salumu. Kwa ajili ya taa zenye matatizo matatizo,
Za kwenye magari.
Yes.
projector imekufa ya
Sawa sawa.
Usije ukasema taa yangu mbovu, kumbe taa yako ni nzima, ila tu ina ukungu.
taa,
Ukungu safi.
Na unaposha sana magari, si unajua kuna sehemu zinapita maji, kwa hiyo zinaingia. Sasa sisi tunakusafishia taa, inakuwa inaonekana kama mpya.
Ndio.
Mtu atakuuliza ile taa umenunua mpya?
Safi. Hamna kupungiwa na trafiki. Taa yako hii, taa
Hakuna.
Kunguta kunguta sijui vile
yako.
Hakuna.
hakuna. Vile vile tuna mtaalamu ambaye anashughulika na masuala mazima ya gari kwa undani zaidi ndani ya gari, iwe AC iwe nini. Tuna mtaalamu ambaye yeye kazi yake ni kufanya tu fumigation ya gari. Fumigation inamaanisha nini? Kuna mashine inaitwa fog machine, yenyewe inasaidia kuzibua mirija kwenye mfumo mzima wa AC ya magari. Mnafungua sana mavioo nyinyi kiendesha magari yenu kwa sababu mafuta hamna lita moja, acheni hizo habari.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio. Mara umesikia?
Mi nashangaaga, yani mtu kufungua kioo kwa sababu anaogopa mafuta, yani sijawahi kuelewa bado.
Vumbi lile
Mpe gari hadhi yake bwana.
Afu mwingine ana nani nini AC nakwambia inafunguliwa inapuliza. Inatoa vumbi joto.
inatoa yes, alafu inatoa upepo, sio ice.
Ndio, ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo hii fumigation ambayo tunafanya pale Inaenda kuzibua mirija yote ya AC ya magari ambayo bei rafiki
Lakini bei rafiki jamani.
Yani bei rafiki mno kabisa.
kabisa, yani bei ya Kitanzania kabisa.
Sawa sawa.
Tuna bei nzuri nzuri kama unavyoosha gari sasa sisi tunakufanyia hiyo kukusafishia AC, tunasafisha kwa sababu umeosha nini? Gari lako.
Gari.
Yaani jamani, kifupi mmetutia hamasa sana.
Yeah.
Sasa kuna mtu anatamani kujua kwamba hata kama nikitaka mawasiliano yenu ili niweze kuwafikia nafanyaje nafanyaje?
Tuna namba za simu,
Namba za simu
Haya,
tuna namba za
zipo,
karibu.
simu.
Nani sasa tunaenda, Jennifer au Azizi?
email zipo, Jennifer
Ah, yoyote tu.
Tunampa mwanamke kinara.
Haya.
Mwezi wetu jamani. Sasa kwenye yeah.
Jennifer, nimekupenda hatari. Ehe.
Namba za simu jamani, mtakazoweza kutupata ni 0679 544 478. Naweza nikarudia
Hebu rudia tena. Yes.
Unaweza.
0679 544 78.
Sawa.
Iko moja.
Yeah, eh?
Iko moja.
Ah, ziko tatu.
Taja mama, taja
Taja zote.
Nitaje zote. Ya pili ni 0758 87 77 78.
mama. Rudia.
0758 87 77 78.
Ya mwisho.
Na ya mwisho ni 0654 58 08 90. Ukitutafuta hapo utatupata.
Rudia ya mwisho, rudia ya mwisho.
Ya mwisho 0758 0754 58 08 90.
Okay.
Hamtumii mitandao ya kijamii.
tunatumia vile,
Tunatumia.
Natumia haya Azizi, twende kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Tupe
tunatumia.
Mwingine anataka kuingia kwenye mitandao aangalie huduma, service ambazo
Huduma zenu mnazozitoa.
Ili ni
mnafanya.
Yeah.
mwachie Jennifer.
Jennifer, eh? Ah, twende kazi.
Yeah, sisi tunapatikana katika Instagram, tunajiita official na tunajiita
Hapana,
Haya tena.
yeah.
hiyo
Tunajiita
Kinara.
House of Lubricants. Yaani ukitusearch Instagram House of Lubricants utaona kazi zetu tunazozifanya kule.
Okay. Good.
Yes.
Sawa sawa.
vile vile.
Vile vile.
Upande wa car wash pia tuna akaunti yetu Instagram, JRM Car Wash Clinic 01, RM Car Wash Clinic 01.
Okay. Twende kazi, turudie. JRM Clinic 01. Sawa.
Utatupata pale kwenye mitandao ya jamii. Naomba nigusie kidogo dada Fatuma na
Ambao pia
Mariam,
sorry
Fatuma jamani.
Mariam.
Mariamu.
Mariam
Fatuma gani
Dada
ya.
tena?
Mariamu nigusie kidogo.
Yaani utatueleza vizuri baadaye.
Haya majina mengine haya
Atatueleza.
Jamani Fatuma taratibu.
majina mengine amenikaa.
Habib Nuru nini inafanya kazi?
Bwana we bwana.
Tayari ishaanza.
Ushasomewa dua huko.
Dada Mariamu na dada Rita niwagusieni kidogo katika
Kingine.
Ndio.
masuala haya ya magari. Watu wengi sana wanakosea sana watumiaji wa magari kupeleka kwa mafundi ambaye atamwambia tu gari langu lina shida fulani, atachukua spana, atachungulia hapa, atachungulia pale, atakwambia plug sijui zimefanya. Huo ni uongo. JRM Car Wash Clinic kitengo cha garage tuna mashine ya diagnosis machine. Tunatumia kompyuta sisi.
Haiwezekani. Kwenye kuvumbua tatizo.
Sisi ni madaktari ujue. Madaktari wa magari.
Ndio. Maana hii diagnosis si ndo tunafanyaga si wakina mama tukienda hospitali.
Sasa kwa magari pia ipo.
Muhimbili Amana na Mwananyamala.
Hapa figo imekaa hivi, kongosho hivi.
Ndio.
Basi na sisi pia kwenye magari hivyo hivyo tunaangalia. Plug zimefanyaje?
Kwa kutumia kompyuta.
Alternator ifanye kwa kutumia kompyuta.
Sawa sawa. La.
Kingine cha mwisho ambacho mnataka kumalizia.
Cha kumalizia.
Cha mwisho naweza nikamalizia kusema House of Lubricants sisi tuna oil za Castrol, Puma, tuna Total, tuna Fuji. Yaani hawa Fuji walipotea wamerudi tena.
Sawa
Na sasa
Naona hata t-shirt mlizovaa.
sawa.
tumerudi tuko vizuri.
Sawa sawa, sawa sawa.
Tuko vizuri mno mno.
Haya.
Kitu cha mwisho ambacho nataka niseme ni kwamba sisi kauli mbiu yetu, ipe thamani gari yako.
Yako, ya.
Asante.
Ipe thamani.
Gari
Gari yako.
Gari yako so unaipeleka peleka tu gereji
yako.
Sio unapeleka peleka pale JRM Car Wash Clinic.
hata hazieleweki. Inachokonolewa chokonolewa gari ikitoka huko hoi.
Sinza Afrika sana.
Jamani, sisi tuwashukuru sana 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 kwa kufika na kutoa elimu hii muhimu sana.
Sinza Afrika sana.
Naamini wamiliki wa magari wale ambao wanatarajia madereva watakuwa wamejifunza kitu kikubwa sana kwa siku ya leo. Sasa Rita, wakati sisi tunaondoka hapa kwenye Mamamia, tuambie wanawake vinara kwamba ile tarehe 19 ile mwezi wa 3 ambao ni Jumamosi inaokuja, pamoja na shughuli ambayo tutakuwa nayo, kongamano kubwa kwa ajili ya wanawake, tutakuwa pia na maonyesho makubwa ya wanawake wafanyabiashara pale Azura Beach Club ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Ndio itakuwa siku ya kilele chetu sisi cha Mwanamke Kinara 2022. Kwa hiyo wajasiriamali, wafanyabiashara, Wahi, nafasi ziko 30 tu kwenye mabanda ili kuonyesha bidhaa zako. Kuanzia saa 3 asubuhi tukio letu litakuwa live na litaanza kwa shamra shamra zote. Kwa maelezo zaidi jinsi ya kupata meza, piga simu. Namba ni 0743 305 409, 0743 305 409. Namba nyingine ni 0745 710 714, 0745 710 714. Maonyesho haya yamedhaminiwa na Konyagi, Pepsi, Azura Beach Club, Bokes Fashion Home, kuna Omo, TK Agents and Rentals pamoja na Nolan Champ Company. Tunasema mwanamke kinara, nguvu zaidi.
nguvu zaidi.